Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. I know that you are protected by the blood of Jesus. Najua umepiganiwa na Mungu. And so guys, today I am here to talk about Demu wa Facebook. Guys, kama venye tunajua Demu wa Facebook aliweza kumkabidhi mamake na babake nyumba. I think it was on December. Na so many people, wengine tulifurahia, wengine hawakufurahia na hilo jambo. And so guys, so many people attacked that lady. And now we can see Demu wa Facebook anajaribu kutengenezea wazazi wake the compound ya ile nyumba, na tunaona ile compound ikitengenezwa vizuri sana. That lady is really trying. Huyo msichana anajaribu kulingana na age yenye tunajua, the age of Demu wa Facebook. Tuliona last time watu wengi walimuattack wakasema ni kiburi, watu wengi wakaanza kumwambia that wamejenga lakini wao huwa hawaonyeshani kwa mtandao. Yani aliambiwa maneno mingi sana, maneno mengine ilikuwa ni maneno ya kuudhi, lakini kuongea tu ukweli, yule demu anajaribu. So saa hizi tumeona demu wa Facebook ametengenezea mamake compound which looks to be so beautiful. Inakaa yani inakaa smart. Hiyo nyumba inakaa smart. And so guys, bado tunaona watu wengi wakijaribu kumuattack. Listen to this video uone venye huyo msichana anajaribu kutengeneza hiyo compound na kulingana na venye tulikuwa tunajua na venye alituonyesha. Check on this guys.
Inaweza take one month. Maji ndio ameanza sasa hii kupanga na karibu amalize. Mimi naweza panga miss. Unajua hakuna kitu mbaya nipange miss. No. No. No.
Unajua lazima ufuate hiyo pattern yao.
No. Yaani uliona aje? Yaani uliona aje?
Guys, I'm doing something here, that's why you can see the reaction on my face, but
Acha tuone mahali utaiweka.
Ngoja.
don't worry about it.
Ungebeba hii ya grey ndio ziko mob ndio wanaweka places kadhaa.
So guys, I think mumeona venye huyo dem ameweza kufanya hiyo compound.
Eh? Si nilijua tutaniona. Sasa
The compound seems to be so smart, but bado tunaona watu wengine wakimuattack.
Jameni.
Na instead of you learning something from this girl, we unajaribu kumuattack, unajaribu kumwambia maneno mabaya.
Mbona nashindwa
Lakini let me tell you, huyu msichana roho ya mamake na babake ilikuwa imefurahia. Hivyo ndivyo huyu msichana anapata baraka. Hivyo ndivyo huyu msichana milango yake itaendelea kufunguka. Ndio huyu msichana hata akienda wapi atakuwa anakubalika. Sababu kitu ya kwanza, guys, we are told that our parents are the second to godliness. Tunaambiwa that wazazi wetu ni Mungu wetu wa pili. And so the time yule mzazi amefurahia, hata Mungu amefurahia. Wakati yule mzazi amenena neno la kubarikiwa kwako, wewe unjue umebarikiwa. Baraka zitakuwa zinakuja tu. Sababu hawa wazazi wa demu wa Facebook wakiona venye huyo msichana amefanya ama vile yule mtoto amewafanyia, roho zao zimefurahia tu. And you are there trying to attack somebody like this one. Mtu kama huyu mwenye amebarikiwa kutoka mahali ametoka, anaambiwa wewe ukienda usiwahi kosa, only that name. Na huyu msichana ndio maana hata tufanye nini, hata watu wafanye nini, milango ya huyu msichana itaendelea kufunguka. And for you, you are there, hata hujawahi jengea mamako hata choo, and instead ufurahie msichana kama huyu ndiye hata Mungu akuhurumia akubariki, wewe uko hapo tu na mtusi. Haya, the other day tumeona demu wa Facebook ameweza kununua gari, gari mpya, gari very smart, a very beautiful car. Na bado nikaona hapo kuna mtu anamwataki akimwambia ati kiburi juu, na saa hizo mtu anakaa tu bones peke yake, mtu mweusi sijui kama nini, sijui kama watu mliweza kuona hizo comment, so bad comment. Yani badala mtu afurahie msichana kama huyu, at least akuwe aseme sasa this will be my role model, huyu ndiye nitafuata njia zake na ndiye nitakuwa naangalia vyenye anafanya na mimi nafanya. But you are there trying to attack that lady. Let me tell you, kama hujafurahia baraka ya mwenzio, hata ufanye nini, hata uombe Mungu mgani, wewe hautawahi barikiwa. Utaishi kuuliza kwa nini huwa sibarikiwi, lakini kumbe ni ile neno yenye ulitamkia mwenzako wakati uliona amebarikiwa.
Huyu msichana ananga kiburi. Demu wa Facebook tunamjua kama msichana mwenye ananga kiburi, ni msichana mwenye ana welcome kila mtu, ni msichana mwenye ako happy sababu ya kila mtu, but you are there trying to attack somebody like that. Do you think that utawahi barikiwa? Hakuna. Utabarikiwa na nani na kwa nini kama huwezi furahia baraka ya mtu kama huyu? Hiyo ndio ile maswali unafaa kujiuliza. So guys, before you utter something, before you get out the words from your mouth, jiulize unafanya nini. Jiulize, what am I doing? Clap for the others. Don't get tired of clapping for the others. Ndio hata wewe Mungu akubariki. So guys, let us be good people. Acheni tukue watu wenye wanasoma from the others. Kama kitu ni mbaya, achana nayo. Don't learn about it. Usichukue kile kitu. Lakini kama huyu mtu anafanya vizuri, huyo mtu acha akue kielelezo kwako. Omba Mungu, mwambie hata mimi Mungu, wewe Mungu mwenye umeweza kufanyia huyu demu hivi, ama umeweza kufanyia demu wa Facebook kitu kama hii, I know wewe Mungu unaishi na hadi mimi na kungoja unifanyie. Only that, na utabarikiwa. May I know there are some people I do follow. By the way, I do follow a very young lady. Sitamtaja, but I do follow that lady. And that lady has really, really given me hope. Sababu nimejua through this lady God can do something. Hata mimi nikijikaza, Mungu atafanya kitu kama hicho kwangu. So guys, can you be that person you pray for something because you have seen somebody doing it or because you have seen that blessings to somebody else? Umeona huyo mtu amejenga nyumba, ambia Mungu, wewe Mungu mwenye umeweza kubariki huyu akajenga hii nyumba, hata mimi nibariki, hata kama ni kangu kadogo tu. Na sababu umeomba Mungu kamwambia kangu kadogo tu, hujamwambia Mungu nataka kubwa kama hii, nataka kangu kadogo tu. God will bless you na kubwa kuliko kale kadogo kenye uliomba. Lakini wewe sababu uko hapo, kazi yako ni kuwataku watu, kazi yako ni kutusi watu, hata huwezi furahia mtu akibarikiwa, utaishi hapa kufanya kazi na utawahi ona baraka zako zikikufikia. So let us be good. Try and be good no matter what. Regesha roho yako kufurahia baraka za watu. That one, ile hata ile comment umeandika pale, ukifikiria ati ni comment tu umeandika, hiyo comment inaweza ikakucost maisha yako yote. Hiyo comment inaweza ikamake baraka zako zikarudi, sababu wakati mwenye uliandikia hivyo ataenda pale afiu aone that comment, roho yake venye itasema. Be very much careful. Be very much careful of what you write to people. Force yourself to write good. Force yourself to think good about the others. Force yourself to be happy about the others. Ndio hata wewe uweze kubarikiwa. So guys, thank you so much for tuning in to my YouTube channel. I can see that we are still growing. I love you so much, so much. Na tuendelee kufurahia baraka za wengine ndio hata sisi tubarikiwe. Ama aji watu wangu. Bye, let us meet to the next video.